Kibaha tunatengeneza mji mkubwa wa biashara na viwanda unaitwa mji wa Kwala, ambao kwa sasa hivi tayari Mheshimiwa Rais ameshawekeza hela nyingi. Tumetengeneza barabara ya zege kutoka Morogoro Road mpaka kwenda Kwala, barabara ya kilomita 23 kwa bilioni 38. Tumemaliza ujenzi wa bandari kavu pale ambayo kwa siku itakuwa inapokea na kushusha kontena 3,000 kwa siku, kwa mwezi kontena 800,000. Na yenyewe tumewekeza kama bilioni 38.
Sio mchezo.
Lakini pale tunawekeza, tunatengeneza kongani la viwanda, kwa kizungu tunasema industrial park. Unajua zamani mwekezaji wa kiwanda akija kujenga kiwanda ananunua ardhi. Sasa kwenye kongani niseme mfano wake, kama umeenda Kariakoo unakuta tayari kuna frame unaweka tu biashara yako. Kwa hiyo kwenye kongani ya viwanda, ndani ya kongani kuna fire, kuna hospitali, kuna jengo la utawala ambao zile huduma zote zitakuwepo. Lakini ukiacha hiyo unakuta kuna warehouse services zipo, kuna barabara kwa mfano pale za kilomita 16 zimekatiza, kuna industrial sheds. Yaani kwa mfano hapo ukipita Mikocheni unaona manyumba ya viwanda hayo tayari unayakuta yapo. Kwa hiyo ukifika una plug in tu. Na tuna mtu anaitwa Sinotan ambaye anawekeza dola milioni 323 pale. Na tunatazamia kuwa na viwanda 250 katika mji wa Kwala. Kwa hiyo tutakuwa tuna viwanda, bandari kavu tayari, tuna kituo cha SGR na ile SGR itaingia mpaka ndani kwenye viwanda. Na sasa hivi tuna mradi tunatengeneza, tuna connect ile industrial park na bandari kavu, tunatengeneza reli pale na tunatengeneza pia barabara nyingine mpya.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kama unafikiria ukifikiria tu viwanda 2500 vitapata raw material wapi? Watu wanaoenda pale kiwandani watatumia usafiri gani? Wataishi wapi? Na pia bado tumesha plan mji kwa ajili ya kuweka mall na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na tunauza pia viwanja kwa upande wa halmashauri tumeshaanza kuuza viwanja. Lakini ukiacha wale Sinotan najua wanauza viwanja ambao viko ndani ya kongani. Hiyo ni kongani ya kwanza. Tuna kongani ya pili ambayo amewekeza Mtanzania anaitwa Kamaka, amewekeza trilioni 3 kwenye kongani yake. Na hiyo ndani ya kongani yake kuna viwanda 200. Kwa hiyo unazungumza viwanda 450. Kwa hiyo ni mji ambao utakuwa mkubwa mno. Na sasa hivi pia tuko kwenye plan tunatengeneza barabara 4 kutoka Kibaha mpaka Morogoro. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam, uko Tanzania, Kwala is the future. Kwa hiyo make sure unaijua. Huyo amefika China akakuta watu wanazungumzia Kwala wako China. Kwa hiyo hakikisha unaijua Kwala and angalia position yako wewe, unaweza kuja kujiposition kwenye kitu gani.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.